Watumishi wa Mungu, mitume na manabii wa Tanganyika, tukatae ubaya kwa njia zote. Hata kama mwenzetu Askofu Gwajima alipotea akajiunga kwenye siasa, sasa amegundua kwamba alipotea na anarudi. Je, kwa nini tusimpokee? Mwenzetu anateswa, tunanyamaza tu. Mwenzetu anaumizwa kwa sababu za kisiasa, tunanyamaza tu. Mbaya zaidi, wanaopigwa na kuumizwa ni waumini ambao hawajawahi kuwa wanasiasa. Wao wanatimiza haki yao ya kumwomba Mungu popote katika nchi ya Tanzania, na hiyo ni haki yao ya kikatiba. Lakini maaskofu, mitume na manabii, msisahau kwamba hao waumini wanaoumizwa na wanasiasa ndio wapiga kura, na kama ndio mnaowategemea kupiga kura kwenye uchaguzi huu, je, nyinyi ambao ni chawa wa Samia hamuwezi kumshauri kwamba anaharibu kura zake kwa kulifungia kanisa la Askofu Gwajima Tanganyika? Kama basi nyinyi ambao ni maaskofu chawa wa Samia, ambao hamtaki kumkosoa, ambao watu wanatekwa na kuumizwa na hamtaki kusema lolote, je, waumini wenu wakitekwa na mkute wametobolewa macho, na hao ndio wanaowaletea sadaka kila Jumapili na mafungu ya 10, mtanyamaza? Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, wewe kichwa chako kitie maji. Mkiona wanasiasa wamefikia hatua ya kulifunga kanisa la mwenzetu Askofu Gwajima, na bado akienda serikalini kwenye mahakama, mahakama inamwambia kanisa lako halijafungwa, kwa hiyo hatuwezi kutoa amri ya kuruhusu kanisa lako liendelee kuabudu wakati halijafungwa. Je, mkiona hayo yanatendeka kwa Gwajima ambaye ni mbunge wa CCM, ambaye ni katibu katika kamati kuu ya CCM, je, kwa nyinyi ambao sio chochote ndani ya CCM, wakiamua kufunga makanisa yenu, si yatafungwa kama kibatari? Lakini ni kweli tunamwabudu Mungu kwa sababu serikali inakubali, au tunamwabudu Mungu kwa sababu ni haki yetu ya kimaumbile? Mungu aliyetuumba anadai tumwabudu tukiwa hapa duniani. Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na mwabudu Mungu. Sasa nyinyi mnaokataa kukemea ubaya, maaskofu mmekaa kimya. Je, mnamwabudu Mungu au mnaiabudu system, yaani serikali iliyoko madarakani? Biblia inatufundisha tuwaombee wale walioko madarakani, sio tuwaabudu na sio tukatae kuwakemea wanapofanya mabaya. Sasa niwaulize nyinyi maaskofu, mauaji yanayoendelea Tanzania, utekaji unaoendelea Tanzania, ninyi mnauunga mkono? Na kama hamuungi mkono maovu yanayoendelea Tanzania, yawe yanafanywa na yeyote yule, yafanywe na rais, yafanywe na serikali, yafanywe na jeshi la polisi, maovu yanayofanywa na yeyote, watumishi wa Mungu tunapaswa kuyakemea. Watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume na manabii, Neema ya Mungu imefunuliwa ili tukatae ubaya. Neema ya Mungu haijafunuliwa tuendelee kuwa chawa wa CCM tukiwaunga mkono wanaotenda maovu katika nchi ya Tanganyika. Na tupendane sisi kwa sisi. Ikiwa sisi wenyewe hatupendani, hatuna umoja, mwenzetu anaumizwa, tunanyamaza. Askofu Gwajima anaimba alipotelea kwenye siasa za CCM, sasa anarudi. Maaskofu, mitume, manabii wa Tanganyika, tumpokee mwenzetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliweka kanisa lako Tanganyika mikononi mwako. Tusaidie tuwe na umoja ule ambao ulituagiza. Tupendane sisi kwa sisi, tubebeane mizigo. Tukimwona mwenzetu anaumizwa, tuumie pamoja na yeye. Umetuambia sisi ni viungo katika kanisa ambalo ndilo mwili wako Kristo, na kiungo kimoja kikiumizwa, viungo vyote vinaumia. Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote vinatukuzwa. Utusaidie tuache kuwa chawa wa CCM,